Daktari Mheshimiwa Rais wa herufi ndogo. Haya, tuambie sasa, kuangalia zile picha za ngono na macho. Sio kwamba tupa upofu kwa sababu ya kuangalia picha za ngono. Haya, tuambie.
Okay, asante mgeni rasmi na ndugu wanahabari. Joyce, nakushukuru kwa swali lako. Na nafikiri kila mmoja ana uhuru wa kuuliza swali ambalo amesikia kuliko kuendelea kuishi na vitu ambavyo sio fact. Kwa hiyo ni vizuri kujua fact. Kwa nafikiri sijui ni sio straight kwamba ukiwa unaangalia hizo picha za ngono nafikiri macho yanapata madhara zaidi kuliko mtu mwingine. Nafikiri fact ambazo zina vitu ambavyo vinafanya mtu inawezekana akaathirika zaidi, nafikiri ni katika yale mazingira ambayo mtu anatumia. Sasa mara nyingi kama unaangalia picha za ngono hizo ni kwenye simu, utakuwa umejifunika na blanketi, kwa hiyo unakuta hata mwanga hakuna, ni ile simu tu unaangalia au umejificha mahali, kwa sababu huwezi kuwa umekaa kama hapa hivi afu unaangalia picha za ngono. Sidhani kama ni hivyo tunafanya eti. Mara nyingi ni mazingira fulani ambayo ni wewe tu unataka uone. Kwa hiyo nafikiri yale yanachangia kwamba unakuta hata saa nyingine simu mwanga ni mkali sana, mtu anaangalizia kwenye sehemu imejifunika, kwa hiyo inaweza ikaathiri macho zaidi. Na nafikiri pia duration, ule muda ambao unaangalia. Sababu mtu unataka hata concentrate uone kabisa hichi kitu kinafanyika ni details na nini. Kwa ile concentration saa nyingine inapunguza kitu kinaitwa blinking. Yaani unakuwa huwezi kublink macho kwa ile frequency ambayo inatakiwa. Kwa the end unashangaa macho yanaathirika. Kwa hiyo nafikiri pia hii ni labda inawezekana kwa jinsi ambavyo Joyce amesema ni kitu ambacho kweli mtu ambaye anaangalia haya mambo wanaathirika zaidi. Japokuwa hatujafanya study, labda ni kitu umetufungua macho, tunaweza tukajaribu kuangalia watu wanaangalia picha za ngono zaidi na wengine kama watakubali kujitolea. Sababu ni ngumu kuwapata. Lakini ikitokea tukawapata basi tunaweza kufanya study tukaona tukalinganisha hawa na hawa inakuwaje. Na nafikiri ndugu mgeni rasmi uniruhusu pia tuendelee na ile lingine ambalo ulisema.
Yeah. Labda kidogo tu hapo kwa Joyce.
Okay, asante.
Yaani kikubwa ni ule mwanga.
Ni kweli.
Sawa, eh? Kwa hiyo utakuta sio tu wanaoangalia picha za ngono, watu wanaokaa kwenye kompyuta kwa muda mrefu wanapata matatizo pia. Sawa. Watu wanaokaa kwenye TV kwa muda mrefu wanaweza pia wakapata hayo matatizo. Na ndio maana wataalamu wetu wa macho wametuletea gadgets. Kama wewe ni mtumiaji sana labda wa hizo equipments ambazo zinatoa mwanga sana, kuna miwani ambayo unaweza ukavaa ili uweze kuzuia ule mwanga usikuathiri moja kwa moja. Lakini kitendo cha kuona ile ngono pale, madhara yake ni kwenye kisaikolojia zaidi kuliko macho. Macho yanaona tu, lakini kuna kitu huku kinaandika, kinaweka yale mambo, alafu ndio baadaye sasa unakwenda kuyatekeleza. Lakini macho yenyewe yanaona tu. Kwa hiyo kikubwa ni ule mwanga ule unavyokupiga kwenye macho. Inaweza ikawa TV, inaweza ikawa kompyuta, inaweza ikawa simu, inaweza ikawa kitu chochote ambacho kinatoa mwanga ambao unakuumiza kwenye macho. Ya, endelea na linalofuata dokta.
Asante ndugu mwana. Kuna ile lingine ambalo aliuliza Mr. Shidawali kutoka Mwananchi la kwamba sisi tunafanya operation 450 kati ya watu milioni 1, na anasema ambayo inatakiwa ni watu 2000. Kwanza nashukuru kwamba amesikiliza vizuri na amefuatilia, kwa sababu hicho ndio exactly ambacho mgeni rasmi alizungumza. Na hapa labda najaribu kusema hii ni takwimu ambazo zimefanywa na study mbalimbali kuonyesha kwamba ukiwa na watu milioni 1, population yote watu milioni 1, na ukachukua pasenti moja wale watu wataathirika. Kwa ili kuweza kuzuia maambukizi, amini upofu katika wale watu, inabidi angalau uweze kufanyia watu, na mgonjwa ambao tunazungumzia hapa sana sana ni mtoto wa jicho, kwa kitaalamu unaitwa cataract. Kwa sababu ugonjwa huu mtu yeyote ambaye Mungu atakujalia kuishi miaka 60 na kuendelea, lazima utakuwa na ugonjwa wa cataract katika level mbalimbali, labda level ndogo, katikati au juu. Kwa hiyo wote hapa kama tutafanikiwa kuishi miaka 60 na kuendelea, tutakuwa na fomu mojawapo ya hiyo ugonjwa wa cataract. Kwa ili tuweze kuzuia au tuweze kuwapa huduma watu ambao wanapata ugonjwa wa mtoto wa jicho, katika watu milioni 1 lazima tunatakiwa tufanye operation 2000 kwa mwaka ili uweze kujua kuweza kufikia watu wako. Sio kwamba usipofanya una tatizo dogo, hapana. Usipofanya maana yake hujaweza kufikia lengo. Na sio kwamba watu wameisha, unakuwa bado na watu ambao wanasubiria kupata hii huduma. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho tunatakiwa kama nchi tujitahidi, na kama ambavyo mgeni rasmi amesema kwamba saizi huduma zimekuwa improved katika kila mkoa. Kwa hiyo tunatarajia hata tukikutana tena mwaka kesho tutakuwa na data ambazo ni tofauti na pengine tutakuwa na idadi ambayo imeongezeka zaidi. Na kingine ambacho aliomba kuhusu kupimwa, mgeni rasmi naona pia nizungumzie hiyo.
Kabla ya hiyo walisema ni mkoa upi umeathirika zaidi na matatizo ya macho na chanzo chake ni nini?
Okay. Okay, kwa hiyo pia ya mkoa upi umeathirika, nafikiri kila mkoa una magonjwa tofauti kutegemea na watu wanavyoishi. Kwa mfano kama alivyosema Dodoma, ni kweli zamani ilikuwa imeathirika sana, lakini sio kwamba ilikuwa ni magonjwa yote ya macho ni Dodoma yako, hapana.
Ilikuwa ni ugonjwa ambao kwa kitaalamu unaitwa vikope kama ambavyo alisema mgeni rasmi. Na hii ilikuwa ni kwa sababu ya uhaba wa maji.
Maji safi.
Zamani nafikiri ambao mlikuwa Dodoma zamani, si ambao tumekuja karibuni, sasa hivi tunafurahia kuna maji kila mahali ukifungua na kuwepo, lakini tunasikia zamani maji yalikuwa ni shida sana. Kwa hiyo mtu ulikuwa na maji kidogo, then umeamka asubuhi, unakupika chai, unakupika chakula, unakunawa uso. Nafikiri cha kwanza Tanzania ni kupika chakula, si ndio? Yaani kuna uso itakuja mwishoni kabisa, sana hata usinawe. Kwa hiyo ilikuwa mtu anaweza kumaliza hata wiki nzima hujaosha uso kwa sababu maji hamna ya kutosha. Kwa hiyo lakini umeshiba angalau unaishi, lakini uso hujaosha. Kwa hiyo nafikiri ndio ilikuwa inaleta zaidi matatizo ya macho yanakuwepo. Lakini ukija kwenye magonjwa ambayo kama mgeni rasmi alisema ya kisukari kwenye macho, mikoa kama Dar es Salaam inaongoza kwenye magonjwa kama hayo kwa sababu ya mazingira ya maisha yalivyo na watu walivyo, mtu yuko busy asubuhi mpaka jioni, kazini, gari ile, yani kwa hiyo hana muda wa kufanya mazoezi. Kwa matokeo yake watu wenye visukari wanakuwa wengi na madhara yake pia inafanya macho yanaathirika zaidi. Kwa kila mkoa una magonjwa ambayo yanaathiri zaidi, lakini bado statistics haijafanywa sasa kusema mkoa huu una magonjwa mengi ambayo yanaambukiza zaidi. Kwa kila mkoa una magonjwa ambayo yanaathiri mkoa ule kwa kutegemea na watu ambao wanaishi pale.
Kitaifa siku ya leo inaadhimishwa katika mkoa wa Simiyu. Pamoja na kwamba kitaifa inaadhimishwa katika mkoa wa Simiyu, leo Tanzania yote, mikoa yote, bara na visiwani, kila mkoa unaadhimisha kwa kufanya tukio fulani ambalo linahusiana na afya ya macho. Kwa hiyo ni swala ambalo tunalifanya leo katika nchi nzima. Na nichukue nafasi hii sasa kutoa tamko la serikali kwa niaba ya mganga mkuu wa serikali. Tamko hili linatolewa kwa vyombo vya habari na wananchi kwa sababu moja tu, kwa sababu ya kuadhimisha siku ya macho duniani. Ndugu wanahabari, ndugu wananchi, leo hii Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya afya ya macho duniani. Siku hii huwa inaadhimishwa kila Alhamisi ya pili ya mwezi Oktoba kwa lengo kuu la kuleta uelewa na hamasa katika jitihada za kutokomeza ulemavu wa kutokuona ambao unazuilika duniani. Lakini pia siku ya afya ya macho ya mwaka huu inaadhimishwa tarehe 8 Oktoba ambayo ndio Alhamisi ya pili ya mwezi Oktoba. Ndugu wanahabari, maadhimisho ya afya ya macho kwa mwaka 2020 yamebeba kauli mbiu isemayo afya ya macho kwa wote. Naomba turudie tena, afya ya macho kwa wote. Sambamba na kauli mbiu hii inaendana na ujumbe mahususi kwa jamii na wadau wa huduma za afya ya macho, ambao ujumbe wetu mahususi unasema matumaini ya kuona. Ukishakuwa na afya ya macho kwa wote, unakuwa na matumaini ya kufanya nini? Ya kuona. Ndugu wanahabari, kulingana na makadirio ya takwimu la Shirika la Afya Duniani, yani WHO, tunaambiwa kwamba 1% ya watu kwenye nchi zinazoendelea na za uchumi wa kati wana ulemavu wa kuona. Kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania inakadiriwa kuwa kwamba watu 600,000 hawaoni. Aidha, watu wenye matatizo ya kuona kwa kiwango cha kati na cha juu hapa nchini wanakadiriwa kuwa ni mara tatu ya watu hawa ambao hawaoni. Kwa hiyo ina maana tuna watu takribani milioni 2.4 ambao wana matatizo ya macho. Lakini vile vile napenda nichukue nafasi hii kwa kifupi sana kuongelea visababishi vikubwa vya ulemavu wa kutokuona na upungufu au uwezo wa kuweza kuona. Kwanza kabisa, upeo mdogo wa macho kuona na uoni hafifu vinaweza kurekebishika hata kwa miwani. Wangapi mmevaa miwani hapa? Hebu nione mikono watu ambao mmevaa miwani. Kwa hiyo hizo zote ni hatua katika kuhakikisha kwamba tunarekebisha huu uono hafifu au uwezo wa watu kutokuweza kuona. Lakini pia visababishi vingine ni mtoto wa jicho. Tumezoea, nafikiri ni kitu ambacho tumekizoea kukisikia, mtoto wa jicho. Sababu nyingine ni shinikizo la jicho. Kama ambavyo tunasikia kuna shinikizo la damu, shinikizo la damu linaweza ikapelekea pia kukawa kuna shinikizo la jicho. Na mtu anapopata shinikizo la jicho basi anaweza akapata uono hafifu au kutoweza kuona kabisa. Lakini kisababishi kingine ni makovu kwenye kioo cha mbele cha jicho. Na sababu nyingine ni trachoma au kwa lugha ambayo tumezoea tunaita vikope. Na vile vile kuna matatizo ya retina ikiwa ni pamoja na yale yatokanayo na ugonjwa wa kisukari na yanayotokana na umri mkubwa. Wengi wetu tunafahamu kwamba wagonjwa wa kisukari katika changamoto mojawapo inayowakabili ni pamoja na kushindwa kuona. Lakini pia tunatambua kwamba kadri umri unavyokwenda, Changamoto za kuona pia zinakuwa zinajitokeza. Lakini pia kuna upofu wa utotoni unaotokana na upungufu wa vitamin A, mtoto wa jicho, maambukizi ya surua, maambukizi ya kisonono toka kwa mama kwenda kwa mtoto na saratani ya macho kwa watoto. Ndio maana kama serikali tumekuwa tuna mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba watoto wanaozaliwa wanazaliwa wakiwa na uwezo mzuri wa kuona. Nyinyi wote hapa ni mashahidi, tumekuwa tukitoa chanjo kwa magonjwa kama surua, lakini pia tumekuwa tukitoa matone ya vitamin A mara kwa mara. Yote haya tunatoa kwa sababu tumelenga katika kulinda watoto hawa wasipate matatizo ya kuona tangu wakiwa wadogo. Lakini pia tumekuwa tukitoa huduma za kuzuia maambukizi ya kisonono kwa wajawazito kwenye kliniki zetu. Zote hizi tunatoa hizi huduma ili kuweza kumkinga mama, lakini pia kumlinda mtoto atakayezaliwa asiweze kupata kisonono. Na vile vile mtoto anapozaliwa, pale tu mtoto anapotoka, huwa tuna utaratibu wa kawaida wa kumkagua mtoto kutoka kichwani mpaka mguuni. Katika vitu ambavyo tunaangalia ni pamoja na macho, kuona je, mtoto yale macho yake yanarespondi vizuri kwenye mwanga au hapana. Kwa hiyo mambo yote hayo yanafanyika ili kuhakikisha kwamba kama mtoto ana matatizo yote ya kuona, basi yanagundulika mapema na yanafanyiwa matibabu mapema. Ndugu wanahabari, katika kuendelea kupambana na upofu unaozuilika, serikali imekuwa ikifanya mambo mengi, na leo nitaongelea mambo machache tu ambayo serikali imeweza kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaepukana na changamoto za uono hafifu pamoja na kutokuona kabisa. Kitu cha kwanza ambacho tumekifanya kwa ukubwa sana ni idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya ya macho kutoka asilimia 75 mwaka 2007 mpaka kufikia asilimia 93.9 mwaka 2020. Kwa hiyo tumeongeza vituo ambavyo vinatoa huduma za afya ya macho. Na vile vile tumeboresha upatikanaji wa vifaa vya huduma za macho katika bohari kuu ya madawa kwa maana ya MSD. Na vile vile tunaendelea na utoaji wa elimu na kuhamasisha jamii ni namna gani ambavyo wanaweza kutambua, wanaweza kujua vile visababishi vya kupotea kwa wao uwezo wa kuona, lakini namna gani wanaweza kujizuia wasipoteze uwezo wao wa kuona, na hata pale inapotokea kwamba wanaona kuna dalili za kushindwa kuona, basi waweze kuchukua hatua gani. Kwa hiyo mambo hayo yote yanakwenda sambamba katika kuboresha huduma za afya ya macho. Lakini vile vile matibabu ya magonjwa yanayopelekea kupoteza kuona au uono hafifu. Kwa mfano nimeongelea magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni kama saratani, ni kama shinikizo la juu la damu, ni kama magonjwa ya moyo na magonjwa mengine kama hayo. Sasa hivi serikali inachukua hatua za madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba magonjwa ya moyo, shinikizo la damu, saratani na mengine yote yanachunguzwa na kugundulika mapema, lakini pia yanadhibitiwa. Nyinyi ni mashahidi, sasa hivi tunafanya huduma mpaka za upasuaji wa moyo ndani ya nchi. Zamani kwa lazima kila mgonjwa asafirishwe kwenda nje ya nchi, lakini sasa hivi ukienda pale Jakaya Kikwete huduma hizi zinafanyika, wagonjwa wanapasuliwa. Hii yote ni kwa sababu tunafanya ili kuhakikisha kwamba haya magonjwa ya moyo hayafikii mahali yakasababisha kwamba huyu mtu sasa akapoteza uwezo wa kuona. Ndugu wananchi, maadhimisho ya siku ya kuona ya mwaka huu yanakuwa tofauti sana kwa sababu ni mwaka wa mwisho wa utekelezaji wa mkakati wa kimataifa wa dira ya mwaka 2020. Mkakati huu unapofikia mwisho, tayari tumeshaandaa mkakati mwingine ambao unatarajiwa kusogeza huduma za macho karibu zaidi na wananchi. Mkakati huu mpya unalenga kuimarisha huduma za macho hasa zile za msingi sambamba na huduma za afya ya msingi katika ngazi zote. Huwezi kuwa na huduma nzuri za macho ambazo zinaanzia juu. Lazima zianzie pale ambapo wananchi walipo. Na wananchi wapo kwenye ngazi ya msingi, kwa maana kwenye zahanati na vituo vya afya na kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo mkakati unaofuata umejikita zaidi kuboresha huduma katika ngazi hizo, na tunachotaka kukifikia ni kwamba mwananchi aweze kugundua kwamba ana matatizo ya macho mapema zaidi. Kama anasubiri kuja huku juu anaweza akafika amechelewa, lakini akianzia pale chini tutamgundua mapema na uwezekano ni mkubwa kwamba tutaweza kumsaidia asiweze kupoteza uwezo wake wa kuona. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, mwisho kabisa niseme kwamba kwenye maadhimisho ya siku hii kutakuwa na shughuli mbalimbali maeneo tofauti tofauti ya nchi kama nilivyosema, ambazo zimejikita katika kuelimisha jamii namna ambavyo watatambua dalili za awali, lakini pia namna ya kujikinga na kukinga macho yao yasiweze kupoteza uwezo wa kuona. Lakini pamoja na hayo, napenda nichukue nafasi hii kuwaasa wananchi kwenye mambo yafuatayo. Moja, nichukue nafasi hii muhimu kabisa Kuwaasa wananchi katika kuangalia namna ambazo wanaweza wakazuia magonjwa ya macho kwa kuzingatia mambo kadhaa ikiwemo usafi wa uso, usafi wa macho, kula chakula bora na kuzuia maambukizi kwa njia ya chanjo. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya magonjwa ya macho ambayo ni kwa sababu tu ya kutozingatia usafi wa macho. Kwa hiyo swala la kunawa uso, swala la kunawa uso au kuosha macho yako ni swala la msingi. Swala la kunawa mikono, tuna tabia ya kushikashika sana macho, lakini unakuwa umeshika uchafu, ule uchafu unashika macho, unapeleka maambukizi kwenye macho. Na vile vile tumeona hapa kwamba kuna magonjwa ya macho ambayo yanatokana na lishe duni, kukosa vitamin A, lakini pia magonjwa kama surua. Kwa hiyo ni waase pia wananchi kupeleka watoto wapate matone ya vitamin A, lakini pia wapate chanjo zote ikiwemo chanjo ya surua. Lakini pia nipende kuwakumbusha wananchi swala zima la kupima macho angalau mara moja kila mwaka kwa kila mwananchi, ikijumuisha watoto pamoja na madereva. Ajali ni nyingi jamani, si tunazisikia? Ajali nyingine zinatokea ni kwa sababu tu madereva wanauona hafifu. Hawezi kuona mbali kule ambako magari mengine yanakuja. Au usiku akipigwa tu kidogo tochi mwanga usoni hawezi kuona gari, anaitupa kwenye mtaro na vitu vingine kama hivyo. Kwa swala la madereva kupima uwezo wao wa kuona, hili halina mjadala, ni swala la lazima. Hakuna dereva ambaye anatakiwa kupewa leseni bila kuwasilisha cheti cha macho kwamba macho yake yana uwezo wa kuona vizuri. Lakini pia swala zima la kufika hospitalini mara unapohisi una matatizo kwenye macho. Huko mtaani tumezoea, unaona macho yanauma, unakwenda kujinunulia dawa mwenyewe, au kuna unafikicha sio majani gani unamiminia humo ndani. Wakati mwingine haya mambo ni hatari. Unapoona macho yako yanauma, nenda hospitali ukaambiwe tatizo ni nini na ni dawa gani ambayo unatakiwa kutumia. Lakini pia sambamba na hilo, niseme wazi kabisa kwa wananchi na wanahabari, mtusaidie kufikisha hii taarifa, tusitumie dawa ambazo hatujaandikiwa na daktari kwenye macho au dawa zisizo rasmi. Macho ni kitu very sensitive, ni kitu very delicate. Ukiingiza kemikali aina yoyote ambayo unaita wewe dawa lakini si dawa, unaua macho. Unaweza ukapelekea kupata upofu. Lakini pia kwa wale wananchi wote, endapo una tatizo la kisukari, hakikisha umefanyiwa uchunguzi maalum wa macho hata kama huna dalili yoyote ya kufuata na kufuata maelekezo ya daktari. Ndio maana huduma za macho tumezipeleka zikae pale pale kwenye kliniki za kisukari. Unaweza ukasema sina shida ya macho mimi, lakini tatizo la kisukari linakula macho yako taratibu. Unaweza usijue kwamba limeshaanza kula macho. Kwa hiyo ni vizuri unapoenda kwenye kliniki ya kisukari pia uweze kupimwa macho yako kuona kwamba je, kile kisukari kimeshaanza kuleta madhara kwenye macho au la. Na kama hakijaleta madhara, basi ufuate vitu gani, ufuate maelekezo gani ili kuhakikisha kwamba kile kisukari hakileti madhara kwenye macho yako. Lakini pia nisisitizie swala la kwamba wananchi tusisikilize maelekezo unayopewa na mgonjwa mwenzio, bali zingatia yale ambayo unapewa na daktari. Kuna wagonjwa nao ni wataalamu, nao wameshakuwa madaktari. Anakuambia unaumwa nini? Hiyo, mimi mwenzako niliambiwa tumia dawa fulani. Kumbe inawezekana ugonjwa wako na ugonjwa wake ni magonjwa mawili tofauti. Kwa hiyo usisikilize mgonjwa mwenzako, nenda hospitali ukapewe maelekezo yako ambayo yanakuhusu wewe. Lakini pia iwapo uwezo wako wa kuona umepungua kutokana na matatizo yanayotibika, fika kwenye vituo vya tiba, kwani kuna tumaini la kuona utakapokuwa umepata tiba ambayo ni sahihi.